Nifikiria nini kufanya hivi jamani?
Mimi imeniuma sana. Yaani sijajua kwa nini amefanya kitu kama hiki. Mimi kuipata hiyo barua, yaani nimeshangaa sana sana.
Yaani kabisa unaondoka siku ya pili hatupajui alipo. Mimi na mume wangu tunamtafuta kweli. Anajua kabisa ana mtoto mdogo nyumbani.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia na nyinyi hamjui? Na nyinyi kuondoka kwake nyinyi hamjui?
Yaani sio mimi wala mume wangu. Hatupajui alipo. Tunamsaka hapa. Yaani hivi tunavyoongea tulikuwa tunamsaka huko nyumbani. Siku ya pili hatumuone nyumbani.
Sasa ni familia yake hamjui mtu alivyoondoka. Yaani mimi nimekuja kwako ili nipate uhakika ameenda sehemu gani. Maana mimi ndio maana mimi nimekuja hapa. Wewe tena unasema tena hujui. Sasa ina maana akatoroka, si ndio?
Jamani, tujue alafu tumtafute kweli? Inaingia akilini. Kwanza nashangaa hii barua wewe kuikuta kwako kuniletea mimi. Sijui imefikaje kwako.
Lakini Feti, hamkuwa na ugomvi wowote baina yako na yeye?
Jamani, kila mtu na roho yake. Unamwacha mtoto mdogo nyumbani. Mtoto mdogo unamwacha unaondoka. Unategemea anaishije? Alafu unafika huko eti unaanza kutuma sijui vikaratasi viujumbe hivi.
Hani sasa hivi hamna wasanii kabisa. Ani wanaimba ovyo, wanaimba ovyo. Hani mimi nyimbo zangu nzuri naziweka ndani tu geto kwangu. Hata kuimba yani siimbe, hatupati wadhamini. Eh? Alafu tunateseka kama hivi. Ani sasa hivi bongo la sijui la mziki, si bongo la sanaa, si la nini. Ani wote sasa hivi wamepotea. Eh? Mimi tumekaa huku, yani tumekaa tunaanza kupiga na vumbi, tunatubwa na vumbi tu, lakini nyimbo zetu zinakaa tu kwenye sanduku. Manake nini sasa? Eh? Ai sisi takiwa tufanye yani nyimbo, tupate wadhamini. Wadhamini kama hivyo sisi tuna nuksi kibao, sisi tuna tatizo gani? Wadhamini hawaji, hawafanyi. Jamani, tuna mikosi. Angalia kama nyimbo hii hapa, hebu sikiliza.
Tiangu tia, kati kati tia, tiangu tia, mama Amina. Tiangu tia, kati kati tia, tiangu tia.
Ah, sasa umeona nyimbo kama hizi wasanii tupo. Alafu angalia sasa wao wanaita kupeleka wasanii wabovu, wasanii wasiojua kuimba. Eh? Hivi hao watu hao wanaosimamia hao. Kwa nini wanasimamia watu, sisi wasanii sisi wanatuacha? Kwa nini? Eh?
Sasa vipi kuhusu mtoto?
Mimi nipo na mume wangu yupo, mtoto tutamlea vizuri tu. Kama yeye ameamua kuondoka, mtoto atalelewa. Wala asijalie aende, mwanae nitamlea mimi.
Kwa amefanya kusudi kufanya hivyo. Ameamua, ina maana kufanya hivi, si ndio?
Yaani kwanza ninakushukuru. Yaani hii barua hii kimfikia mume wangu atashusha pumzi, maana alikuwa pressure juu juu.
Sawa. Hata mimi nikuache.
Ila watu wengine.
Siku hizi mitandao bwana hii inatufanya yani tunasahau kabisa, yani tunatoka kabisa kwenye mchezo ya. Zamani kwa tunakaa kijiweni tunacheza na mke wangu.
Ashukuriwe Mungu mume wangu. Taarifa zimepatikana.
Taarifa gani?
Kuhusu bi mkubwa.
Ehe.
Nisiongee sana, tubiri. Maana tulikuwa tunahangaika, tuna haha, hauli mume wangu unakaa kwa mawazo. Soma hii hapa. Wewe soma. Maana mtu unaondoka utoi taarifa, afu unafika huko unaanza kuandika vibarua kutuma. Kweli inaingia akilini? Yaani watu wengine bwana. Yaani unaondoka unamwacha mtoto mdogo nyumbani, afu unafika huko ulipoenda unaandika mibarua hiyo.
Baadaye.
Yupo hiyo sasa hivi upo umeselea wapi kwani blaza?
Tupo tu mwanangu hapa hapa, tunajua tena harakati zetu.
Sasa unajua blaza, tena weekend kama hivyo tunatulia nyumbani, tunakuja kupumzika kama hivi. So unajua upepo kidogo. Hamna upepo ule wa baharini lakini kidogo una starehe.
Na issue moja hapa nimekuletea, nataka unisaidie kuifanya.
Issue gani tena blaza?
Sio kubwa wala sio ndogo. Unamjua yule Mpemba yule anakaa pale juu pale.
Mpemba, Mpemba, Mpemba.
Yule jirani yangu yule.
Ah, blaza naye we funguka, si yule Sharu Sharu Sharu, si aitwa Sharu yule.
Huyo huyo.
Ah, yule nampata vizuri.
Sasa yule pale yule ana dogo fulani hivi anaishi naye, bwana mdogo hivi.
Yule dogo yule mtukutu mtukutu yule.
Na mimi nataka unifanyie kitu kimoja. Yule dogo yule umkamate uniletee.
Mbona mimi sijakuelewa bwana.
Ila tunafanyaje ujue? Yaani tunakuwa kama vile tunamteka yule mtoto. Tunamteka yule mtoto afu unakuja kunikabidhi mimi. Umeona? Afu mimi nakupoza.
Sasa hapo ndio nimekuelewa. Sasa blaza, wewe unahangaika bure. Kwani wewe hujui kama hizi dili toka kitambo mimi nazifanya?
Unajua nini mwanangu? Ndio maana mimi nimekufuata wewe. Sababu najua kwenye kazi hizi ndio mambo yako haya.
Yaani kila kitu kinamalizika. Yaani nyatu nyatu. Si unajua tena. Wewe unajua.
Nimefanya mambo yako papa. Yaani imradi tu mtoto wale unikamatie nini? Aje mikononi mwangu. Yaani hapo fresh.
Blaza, yaani nikwambie kitu. Sawa? Kwa wewe ndugu yangu, yaani dili chap. Yaani kila kitu mimi nalimaliza. Wewe uniambie tu bana kiasi gani hivi na hivi. Si unajua? Yaani unajua mpangilio.
Hapo mwanangu mimi nimekuandalia 500. Kuna kama 500,000 hii.
500,000?
Eh.
Ah. Ndugu yangu. Wewe ndugu yangu wa damu. Ushaelewa? Wewe ndugu yangu wa damu. Lakini hizo hela kubwa unazonipa, ushaelewa? Mimi zitakuja kunisaidia baadaye. Sawa? Binadamu kusaidiana. Sasa ila yote unaweka ndugu yangu, wakati tatizo issue yenyewe ndogo, mtoto mdogo yule atanisumbua vipi? Yaani kwa 500,000, 300,000, 400,000 ni mtu mzima. Ushaelewa? Huko mimi ndo napiga, lakini kwa watoto wewe basi sikiza nikwambie kitu ndugu yangu, sawa? Cha kufanya wewe nitafutie tu 100,000.
Habari zenu mabibi na mabwana. Jina langu naitwa Jumanne Mohamed Simba. Jina langu la kutafutia ugali naitwa Buda. Tunaomba muangalie tamthilia yetu ya Mjumbe Msomi iliyopo YouTube. Ukiandika Bongo Hood TV unaipata vizuri kabisa. Tunaomba sapoti zenu, nyinyi ndio wadau wenu tunawategemea ili sisi tuweze kufika mbali. Sapoti yenu ndio msaada kwetu na sisi tuweze kupata mafanikio na kuwaletea kazi nzuri zaidi na zaidi. Na waombeni mlike, mcomment, msisahau kusabusabu.